Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu Islam, baada ya kutizama kwa ufupi na mukhtasarin shadid tukio zima la Miraj na tukio zima la Isra, basi inshallah tutizame ni kitu gani tunajifunza katika matukio haya mawili ya Isra na al-Miraj. Ni mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza katika safari yake hii, lakini tutajifunza mambo machache ambayo ni muhimu ambayo tunaweza kujifunza katika safari hii. Inshallah, moja katika mambo ambayo tunajifunza ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni makanatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili ni ahamiyatu sala. Jambo la tatu ni al-imanu bil ghaib. Jambo la nne ni althiqatu billahi, na jambo la tano ni taadhimi al-anbiyai warusul, na jambo la sita ni ahamiyatu al-qudus, na jambo la saba ni as-sabr. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mambo haya saba ni muhimu sana ambayo tunaweza kujifunza katika tukio hili la Miraji. Jambo la mwisho ambalo nimelitaja ni asabr. Ndugu zangu watukufu wa Islam, sisi Waislamu katika ulimwengu huu wa sasa hivi, Waislamu wanakumbana na mambo mengi, wanakumbana na mambo machungu, wanakumbana na mambo mazito. Wapo wenye kuuawa, wapo wenye kutekwa, na wapo ambao hawajulikani hata walipo. Wapo ambao hawajui kesho watakula nini, wako ambao hawajui hata pakulala ni wapi. Na matukio yote haya, ndugu zangu watukufu Waislamu, katika ulimwengu huu yanatokea na Waislamu tunayaona katika mitandao ya kijamii. Leo hii tukitizama ardhi ya Palestina, Waislamu wanateseka namna gani? Waislamu wanakosa makazi ya kulala, Waislamu wanakosa chakula. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, zile nchi za Kiislamu ambazo ndizo zenye nguvu, ambazo zinaweza kutamka jambo na watu wakafuata, zimenyamaza kimya. Waislamu wenzetu wanauawa, Waislamu wenzetu wanatekwa, Waislamu wenzetu hawana makazi ya kulala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika safari yake ya da'wa alikumbana na mambo makubwa. Ilifika kipindi mpaka meno alivunjwa Mtume Muhammad. Ilifika kipindi Mtume Muhammad alizuiliwa kununua na kuuza. Ilifika Mtume Muhammad alihamishwa mji ambaye anaupenda kwa lazima. Lakini pamoja na yote haya Mtume Muhammad alisubiri na hakuacha kuitangaza dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kumlingania Mwenyezi Mungu na tuwe ni wenye kumlingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.